I pray for you in the name of Jesus.
Aha.
Ah, Mungu akutoe maisha ya zamani.
Aha.
Mungu huyu tumemkubali.
Aha.
Yesu huyu tumemkubali.
Oh yes.
Ufalme huu tumeukubali.
Aha.
Au auruhusu mtu akae kiwango kimoja sana.
Aha.
When you are in this kingdom, it is all about one level to another level.
Aha. Oh yes.
One glory to another glory.
Aha.
Ah, I want to prophesy to somebody here.
Hallelujah. Prophesy.
The season of your promotion has come.
Aha. Amen.
Hata Mungu akiona umekaa mahali pamoja muda mrefu, anatumanga nabii, anakuja kusema Isaiah 6 verse 1, arise and shine, your time has come. Mungu aruhusu watu wakae kiwango kimoja kwa muda mrefu, maana ufalme wetu sio wa kukaa kiwango kimoja.
Aha.
Amen. Na akiona umekaa sana, anatuma nabii anamwambia, amka uangaze, wakati wako umefika.
Amen. Aha. Aha. Amen.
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 Inasemaje?
Isaya 60 mstari wa kwanza.
Aha.
Inuka ee Sioni uangaze,
Amka ee Sioni, arise. Amka ee Sioni uangaze.
kwa kuwa nuru yako imekuja
Because your time has come.
na utukufu wa Bwana umezuka juu yako.
And the glory of God is shining upon you.
Amen.
Mungu sio wa kiwango kimoja, lakini watu wa kwenu ni wa kiwango kimoja.
Aha.
Wanataka ukae vile walikuwa wamekuzoea kukaa. Amen.
Amen.
Badilisha manguo, utaona watu wa kwenu wanaanza kukasirika. Nunua kang'ombe kingine weka pale nyumbani. Wako hivi wananuna. Wakikaona kameanza kunona kakazuri, wananuna. Amen.
Amen.
Glory to God.
Amen.
Na ndio ninaombea kila mtu ako hapa. Let me tell you, hautawahi elewa hii kitu naongea juu yake mpaka siku ile utakuwa hiyo level. Tafuta shamba ununue. Salimia jirani yako mwambie sitakukumbusha tena. Na sitakufundisha vitu vyote.
Sitakukumbusha tena.
Na usiniletee hiyo mchezo hapa.
Usilete hiyo mchezo.
Become a title, a land owner.
Become a landowner.
Become a land owner. Amen.